Hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na mabadiliko kusema kwamba chochote kinaweza kikatokea. Lakini ilipofika muda wa saa 5 ambao ndo muda wa watu wanavua, wameshafika sehemu ya tukio, ghafla kukaja na wingu zito na upepo wa ghafla. Kwa hiyo vijana katika harakati za kujiokoa, wengine walibahatika kutoka na wengine ndo kama hivi ambavyo nilivyotangulia kusema, vijana wangu watatu hawajapatikana.
Nimekuja hapa namsubiria shemeji yangu, maana toka juzi aliingia kwenye maji hajaonekana mpaka saa hizi bado wanaendelea kumtafuta, maana walikuwa watu wanne, wamepatikana watatu, yeye hajaonekana, maana yeye alinaswa na nyavu. Mpaka saa hizi ndo tupo tunamsubiri hapa, kama kuna chochote kinachoendelea huko kwenye maji.
Tulikuwa watu saba. Watu saba kwa sababu nao wenyewe walipata na majanga kidogo kidogo tofauti na mimi, ila wenyewe walijiokoa wakameshapatikana wote na kufungana na kufanya je na kurudi nchi kavu, ila mimi nikiwa nimebaki wapi? Maji.
Na wahitaji wananchi tupokee ushirikiano kutoa taarifa sahihi kwa ndugu zetu ambao hatujawaona na pengine wengine ambao hatukujua au katika hali gani, ili tuweze kuwaokoa hao ambao wapo. Ni ushirikiano tu kati ya sisi viongozi na wananchi.
Kuwapata wenzetu wakiwa hai kama ambavyo taarifa inaeleza. Mwanzo tulikuwa tunajua tumeshapoteza wenzetu 24, lakini muda huu tunaambiwa kwa wale vijana waliokwenda ziwani tayari watatu wamepatikana wakiwa hai. Kwa baraka na kudra za Mwenyezi Mungu, yawezekana tukawapata wengine wengi ambao wako hai.